Haji Manara mara baada ya kuweza kufungiwa na kamati ya maadili kutojihusisha na soka, tumeona mijadala mbalimbali ikiendelea, wengine wakisema kwamba anavunja sheria kutokana na yeye amefungiwa, lakini bado analizungumzia soka, huku mashabiki wake wa Young Africans wakimkingia kifua, kwa wengine kuweza kumwongelea Haji Manara kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi, kuweza kuizungumzia Young Africans kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya kule kutoka Sudan. Na kwenye peji yake leo ameposti clip video ikiwa Maulidi Kitenge na Jemedari Saidi wakiwa wanachambua kuhusiana na Haji kwa hiki ambacho anachokifanya, huku kama kawaida Jemedari akiweza kusimamia msimamo wake akisema kwamba Haji anavunja sheria kutokana yeye amestopishwa kulizungumzia soka, lakini anachokifanya ni makosa na aweze kuongezewa adhabu zaidi. Ameandika Haji katika page yake ya Instagram na kuweza kusema kwamba swali la Maulidi Kitenge ni lingine, lakini jibu ni tofauti kabisa. Kwangu huu mwendelezo kwenye radio hii moja kila wakati kuzungumzia negative kuhusu mimi na Yanga, na wazungumzaji ni wale wale, na hapa shida sio wanaozungumza, tatizo naliona kwa wakubwa wanaomiliki kituo hiki na wanajisikiaje everyday kuona kituo chao tu kinamsema Haji kwa ubaya. Hivi kaka yangu Majizo ameweza kumtagi pale na kuweza kusema huo ninachofanyiwa ni kituo chako daily ni jambo baya. Hujui kuwa na mimi pia nina roho na moyo kama wako, utajisikiaje na wewe ufanyiwe hivyo stesheni nyingine kutwa kukucha. Mitandao daily watu wako ni kumshambulia tu Haji, redio yako haipati siku bila kudiskasi mimi na taasisi yangu. Kiufupi umeruhusu kitu chako kiwe kichaka cha kunisema kila asubuhi. Okay, mimi sijajaliwa kumiliki kituo kama wewe, lakini isiwe sababu ya watu wako kunishambulia kila wakati. Na ameweza kusema wangapi wamefungiwa na wanaendelea kufanya shughuli za kifootball mitandaoni. Kwa Haji ndio ionongwa. Leo mnajadili nembo, kesho mtasema kwa nini nimevaa jezi ya Yanga, kesho kutwa mtasema kwa nini wachezaji wa Yanga wameniposti page yangu, bando langu. Leo nimenafanya ajenda. Okay, waambieni wanaongezee adhabu mfurahi, au njooni mniue ili mnile nyama kabisa mridhike. Chuki hii hata hujui chanzo chake, na bosi anaona yupo kimya, anaridhika kuona binadamu mwenzie anakuwa attack daily. Sio Wasafi FM, sio Clouds wala kitu kingine chochote kile zaidi ya hiki ambacho ajenda kuu ni Haji, ni dhuluma kwangu, familia yangu na klabu yangu. Very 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 bad. Sijui huyu mtu nimchukulie au mwanaume mzima kutwa Haji Haji Haji, wivu gani kwangu? Amemtagi Majizo, ameandika iwe jua iwe mvua. Sasa unamfahamu Jimmy Mafufu, huyu ni msanii wa Bongo Flava. Amesema sioni kama Majizo hapendi hiki kitu, nafikiri kinamvutia vema kuacha tu, pengine wewe ndio kiki ya redio yao, huku huyu mpiga kama sio kukutaja wewe kila wakati hakuna mtu angemfahamu. Anyway, wapi riziki semaji, maana jina lako Mungu amelipa uzito wa namna yake, na wengine kupitia humo humo kuishi. Lakini kuna wengine pia wameandika Haji wakati Babla yupo Simba, wote mpo Simba, ulikuwa unamsemea sana, ulikuwa unamzungumza sana vitu vibaya, kwa nini wewe tu kwa sasa hivi Jemedari ameweza kukugusa yani kwenye mshono pale na umeweza kulalamika, comment nyingi sana. Na huu mjadala ni kutokana na Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Saidi. Hawa ni watu wawili ambao sasa hivi damu zao haziendani, kutokana na Jemedari anasema anasimamia ukweli ambao wanaozungumziaga kama mchambuzi wa mpira miguu, lakini mara nyingi sana akiulizwa maswali ya Haji huwa anaongea kutokana na kile ambacho anachokiona, na kikubwa kutokana ni Haji amefungiwa kutojihusisha na football kwa miaka 2 na faini milioni 20, lakini juzi ilitoka hukumu nyingine kwa kupewa msamaha na kuweza kupunguziwa ile adhabu na kuweza kulipa milioni 10, na adhabu yake miaka 2 ilibaki pale pale, Lakini adhabu ya fedha ambayo ilikuwa ni milioni 20 imebaki milioni 10 na 10 imeweza kutolewa. Wengi walikuwa wanasema fedha sio kitu, apunguziwe miaka, ingekuwa hata mwaka mmoja na milioni 20 au milioni 10 basi ingekuwa vizuri, lakini wengi wanasema kwamba anastahili kufungiwa miaka miwili na kupewa faini ya milioni 20. Wengine wanasema ingekuwa hata milioni 100. Okay, huu ndo utani wa jadi ambao kila siku upo kwa upande wa Tanzania, lakini kwa Haji yeye ni mtu wa football na anategemea football, na kitu ambacho anaona kinatendeka sasa hivi anaona kama watu wanamwattack na kuweza kutotaka arudi tena kwenye soka, na ameweza pale kuandika kumtagi Majizo, huyu ni CEO wa EFM na ETV. Kwa nini Haji kila siku anazungumziwa kwenye kituo chake? Ameomba ufafanuzi, lakini naamini Jemedari na Haji Manara kuna kitu ambacho kipo ndani yake, kwa sababu Jemedari yeye anasema kwamba anasimamia ukweli ambao unazungumzwa na likiwekwa jambo mezani basi analichambua ki football, lakini Haji yeye anasema kwamba Jemedari kama kuna kitu ambacho anaona amemkosea, ndio maana akiingia kwenye kipindi basi waga anamshambulia tu kutokana na point ambayo ipo mezani. Lakini pia tumeona mpaka mchambuzi Wilson Huruma naye akilikiweka jambo la Haji anafyatua kama kawaida. Kwa hiyo hii ni vita kubwa sana kati ya Haji Manara pamoja na Jemedari, na sasa hivi pia ameingia Wilson Huruma ikiwa naye ni mchambuzi wa EFM, lakini anachokifanya Maulid yeye ni kuweka mada mezani na kuweza kulichambua. Wewe kama mdau hii unaionaje kwa upande wa Haji Sunday Manara? Anaonewa au Jemedari anasimamia msimamo wake wa kuwa mchambuzi na kuweza kulichambua jambo kutokana na kile ambacho anaulizwa na host wake ambaye muda mwingi anakuwa Maulid Kitenge au Tun Hassan Shankombe au anaweza akawa Jonas Maziku. Nini hasa ambacho unakiona comment yako katika story hii hapa ambayo Haji ameweza kulalamika kuhusiana na kushambuliwa na Jemedari Saidi, ikiwa yeye sasa hivi analizungumzia soka na kuelekea mechi ya kimataifa ya Yanga Africans pamoja na Al Hilal, lakini Jemedari anasema kwamba Haji anavunja sheria na ikiwezekana aongezewe adhabu kutokana na kile ambacho anachokifanya. Alizuiliwa kulizungumzia soka na yeye anaingia sana kwenye vifungu ambavyo vimejikita kwa upande wa soka na kamati ya maadili, ikiwa vilimkataza Haji Manara kushiriki kwa upande wa soka iwe ndani ya nchi hii, labda akiwa nje akienda kuizungumzia Manchester United ambapo yeye ni shabiki wa Manchester, labda anacheza na City anaruhusiwa, lakini ndani ya Tanzania haruhusiwi kuizungumzia soka. Lakini tukirudi nyuma tulichambue kidogo hapa hizi dakika mbili. Haji aliingia kwenye tamasha la siku ya Mwananchi ambapo alikuwa ni host, alienda kutambulisha wachezaji wakina Stephane Aziz Ki, wakina Bedan Morrison, akina Djigui Diarra, akina Kibwana Shomari, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko. Hatukuona adhabu ambayo imetolewa, lakini Haji aliingia, na kama hahusiki kujihusisha na soka basi adhabu ile kwa nini mpaka leo haijatolewa? Na alipanda na mchezo ulionyeshwa kwenye TV na mashabiki walikuwepo uwanjani na viongozi wa bodi ya ligi TFF walikuwepo uwanjani na wale ambao wanashiriki kwenye kamati ya maadili walikuwepo uwanjani. Kwa nini Haji hakuchukuliwa hatua? Na aliweza kupanda na kuweza kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo inawezekana Haji akawa kuna vifungu ambavyo anavijua vinampa nguvu ya kuweza kusapoti timu yake na vinampa nguvu ya kuweza kuliongelea soka, ili hali amefungiwa miaka miwili na faini ya milioni 20 na ametolewa 10, imebaki 10 na akaambiwa asilizungumzie soka. Lakini Haji sasa hivi ameanza kufanyia promo kutokana na clip ambazo zimepostiwa katika mitandao mbalimbali akishinikiza mashabiki wajae uwanjani washangilie, na amekuja na kauli mbiu yake akisema kwamba iwe jua iwe mvua lazima Yanga Africans ashinde na Al Hilal siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini taarifa ambazo zilitoka huko nyuma zikasema kwamba asijihusishe na soka, lakini kwa nini hakuchukuliwa hatua alipopanda jukwani na kuweza kuwatambulisha wachezaji wa Yanga Africans? Unaweza ukashusha comment hapo, unaweza ukashare nasi, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kikubwa sana ni kuendelea kupata zile habari zote za motomoto ambazo zinatokea kila siku. Asante.